Back to matters business. Now, one of the most popular micro businesses under the food category is the smokie business. Today, we clear the smoke, shedding more light to the intrigues of this business on MSME Watch. A good snack is a critical ingredient of a healthy soul, especially in a busy city like Nairobi. Many makers stop here to not only refresh their palate, but to re-energize. The proprietor of this particular smokie business is Shadrack Raini.
Mi ni mkazi wa Pipeline. Normally simu yangu alarm nimeiseti na niamshanga 4. Naamka asubuhi, nachukua ma 3, nashukia pale Muthurwa, ndo tunanuanga pale Marikiti, ndo tunanuanga nyanya, vitunguu, pilipili, hizo vitu zote zenye zinatumika kwa kachumbari. Tunakuja nazo, tunaenda tuko na store, tunazitayarisha, tunaziosha hizo nyanya, tunaziosha, tunatayarisha pilipili na kitunguu. Then now hiyo masaa ikifika masaa ya kwenda after lunch jioni, ndo tunakuja sasa kufungua kazi hapa.
Having initially worked for someone in a similar business, Shadrack opted to take a chance on himself, identifying a niche of the CBD.
Okay, when I ventured into mayai smokie business, first I came into town hapa CBD, nikaangalia angalia kwa wale watu ambao wanauza mayai, nikadiscover kwamba ile kitu customer wanahitaji mostly ni usafi. So nikakuja nika implement, nikatafuta trolley yenye imetengenezwa vizuri, iko na usafi wa hali ya juu. Then sasa nikaiweka venye niliweka, nikapata customers kila siku wanaendelea kuongezeka day in day out.
With products ranging from boiled eggs to smokies.
Fast moving product kwa hii kazi yetu ya mayai zinakuanga ni smokie, and we thank Farmers Choice so much because zile product wanatengeneza macustomer wanazipenda sana. The least ni mayai, simply because mayai ilikuwa inaendanga sana kitambo, lakini siku hizi ilipungua sana sales juu iliongeza bei na sisi tukaongeza bei ya kuuza, sasa ikatoka 20 ikaingia 25, so sales zikakuwa chini.
As it is for all businesses, customer is king, and for this business, they are priority number one.
First of all, biashara ya mayai in general ni biashara ina deal na mambo na food. So hii biashara ukiingia, lazima kwanza udumishe hygiene ya hali ya juu sana, ndio juu sasa hiyo peke yake ndio ina advertise kazi yako, ukuwe msafi. Zile vitu customer wanahitaji, kama mtu aikula smokie, lazima kuna zile ingredients zile anahitaji, kama uweke pilipili, uweke dania, uweke kitunguu, uweke nyanya. So all those things zinahitajika, lazima ukuwe essential nazo. Siwezi ambia mayouth huko nje wenye wanasakanya kazi eti biashara ni ngumu, lakini pia inahitaji mtu ujitolee.
Innovation is also part of this game, and smochers dominate here.
Unasikia customer anakuambia, "Ai, smokie ingepata ka kitu hivi kazuri kakukula nayo, na kuna vitu zingine hutaweza kuweka kwa trolley." So that creativity, tukapiga hesabu tukasema tukapata chapati, hata kama hupati pesa mzuri, lakini inakufanya customer wanafurahi ile kitu anakula. Ndio sasa tuka implement smokie na chapati ikaitwa smocha.
In fact, it is quickly growing to be among the fastest moving product.
Mi mahali mi nauzia hapa Archives CBD, kuna some colleges zinakuanga hapa na wanafunzi wanapenda sana smocha simply because smocha msee akikula anashiba. Unajua sasa hii ni kitu ya kushika tumbo kwanza kidogo, juu hizi ni snacks. Ukule ka snack kashike tumbo ufike kwa nyumba. So smocha wanaipenda and it's very delicious.
The policy environment remains critical to this business.
I would like to thank the county government of Nairobi, His Excellency the Super Governor Johnson Sakaja, kwa kutupea allowance ya kufanya kazi hapa CBD bila kusumbuliwa na wale maaskari wenye tuko nao hapa nje. Actually wanatulinda vizuri sana ku make sure town haiharibiki, hatukui congested na biashara zina run vizuri.
I had to give a try to this smocha magic, which has seen Kenyans from all walks of life take a moment from their schedule, stop and enjoy a product from this small business.
Thank you very much. This is what is called smocha, and seems like a really nice one. I want to just try and give it a bite.
This is pure, pure bliss. I can't describe it. But this is the joy that such small businesses offer to Kenyans. Convenient, fast, very efficient, but most importantly, it is economically viable and somebody is making money out of it. I'm Kipkemboi, reporting for KTN News, Nairobi. This smocha is slapping different. Ooh. You can
I'm making a lot of enemies here.